Bana, kama kawa kama dawa unaisikiliza Crown FM, time nzuri kwa ajili ya kuconnect na dunia.
Oh yeah.
Ni hatari kiukweli. Haya bwana. Ni noma sana.
Ni kichaa cha paka au?
Kichaa cha paka. By the way, natakiwa afanye maajabu.
Yeah. Si ndio?
Kabisa.
Noma sana man, noma sana wanangu.
Ah,
Haya, ndugu zangu wa KFC wanasemaje?
KFC wa moto.
wanakwambia wana
Wamekuja. Bana, ule mfuko kwa taarifa
KFC wa moto.
eh.
nilizopewa Diomi ana diet, kwa hiyo share yake na
Mhm. Mbona za kuwapunguza watu? Nataka niwaambie kwamba nina ujumbe wenu kutoka kwa Mary.
nitaiwakilisha.
Okay.
Amesema msimsahau.
Ana kichaa cha paka.
Mary ni nani?
Cha ambacho sisi hatuna.
Ya paka. Alafu pia sasa asije akasema I made it. Haja made.
Haja make it bado eh?
Haja made it.
Noma sana man.
Eh bana, leo ni Kuku Tuesday jamani. I hope watu waliokuwa wanatufuatilia kupitia YouTube washaona mikuku yetu hapa.
Yeah man, yeah man.
So na wewe usiishie tu kutufuatilia na kuiona mikuku kupitia The Throne. Unaweza ukapita kwenye tawi lolote lile la KFC ukajipatia kuku wako watamu kabisa na wewe ukaweza kuenjoy Kuku Tuesday. Tukumbuke kwamba Kuku Tuesday ni siku ya ofa kwa watu wa KFC.
Yeah.
Kunakuwa kuna deals mbalimbali pale KFC. Kwa shilingi 10,000 unajipatia kuku wa kwenda kabisa, lakini pia bado lipo lile bonge la deal, bonge la bucket, bonge la test kwa shilingi 36,000 tu unapata vipande 10 vya kuku pamoja na soda bigi. So usikae kizembe, make sure unafika kwenye tawi lolote lile la KFC ili uweze kupata kuku wa tamu, kuku wa hadhi kabisa, unanielewa? Lakini pia unaweza ukaorder kupitia website yao ya www.kfc.co.tz, bila kusahau application ya KFC Tanzania ili kuweza kupata deals nzuri na free delivery kama utaagiza kitu cha kuanzia shilingi 20,000.
Yeah man. Na unyama wa sasa hivi ni kwamba wanangu, ukidondoka zako pande za Arusha kwenye ile branch ya KFC na hapa Dar es Salaam pia ukienda zako pale Magomeni unakutana na Crushes, au sio?
Unanielewa? Oh yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa shilingi 7,000 tu, lakini pia zipo ndogo za 2,000 na ipo size ya kati ya shilingi 4,000. So tell a friend, tell a friend. Au sio?
Ash.
Oh yeah, tell a friend to tell a
Yeah.
Unajua crushers wewe.
friend, tell everybody.
Yeah man.
To tell everybody.
Hey.
Bana,
SGR vipi? SGR pia ipo.
Ai.
umeambiwa saa hizi ukiona namna gani vipi jambo linakaa sawa, unatulia zako.
Hamna kusafiri na maharage.
Na nataka nikwambie kitu Traveler na Momo. Umenielewa? Kuna tamko nitalisema soon kuhusiana na KFC na huko sijui Arusha, sijui SGR tena Dodoma na Morogoro Traveler.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nitasema kitu pia kuhusu KFC na Throne, sijui SGR Dodoma, sijui Arusha, sijui Morogoro, sijui nini soon.
Oh yeah. Yeah.
Okay.
Yeah man.
Okay, safi.
Tunalisubiri tamko.
Mwanetu yuko jela, mwanetu anaumia, anatumikia kifungo. Mwanetu alienda jela kwa makosa ya kupiga risasi.
Yeah.
Mwanangu kabisa, ni noma kabisa Tory Lanez.
Yeah.
Na sasa hizi nasikia kumekuwa kuna, by the way, kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na ugomvi kati ya Megan Thee Stallion na Tory Lanez. Umenielewa bwana?
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Mimi kiukweli kesi yao waga nikifuatilia vizuri naona da, mara sometime kuna yule mlinzi, mara sijui kuna mtu wa karibu, mara sijui kuna nini, mara mapenzi, yani unajikuta uelewi, lakini at the end of the day mwanetu akawa jela, right?
Yeah man. Yeah man.
Yeah.
Sasa hivi tena naambiwa kuna kitu kingine kinaonekana kwamba sio tena risasi, sio shaba, tena ni chupa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unajua shaba, akapigwa shaba ba.
Wangu shaba, mtu kala shaba kala za uso.
No man.
Umeelewa? Sasa unakuja unaanza tena chupa.
Yeah.
Kwamba huyu imekuwaje?
Imekuwaje?
Kwanza unaanza kuwaza chupa hii, damu, chupa wakati wanafanya uchunguzi, chupa imekujaje paka mahakamani hawakujua.
Yeah.
Afu chupa kama ni kweli chupa mwanetu ikifungwa alichokitumikia inakuwa vipi?
Yeah man. Yeah man.
Yeah.
Mwanetu paka anatoa maalbum akiwa jail inakuwa vipi?
Jela. Yeah.
Hizi stories zikoje bana?
Yeah, nitarudi nyuma kidogo kwanza nielezee kwa yule ambaye hafahamu what happened between Megan Thee Stallion na Tory Lanez. Julai mwaka 2020, Megan Thee Stallion alimshtaki Tory Lanez kwamba amemshoot mguuni kwenye sehemu inaitwa Hollywood Hills baada ya argument iliyotokea kati yao wawili. Na maana walikuwa na mabishano, inasemekana kwamba Megan Thee Stallion alikuwa na mock music ya Tory Lanez, ndio maana Tory Lanez akapelekea mpaka kumshoot. Na hii kesi ilipelekwa mahakamani 2022, Tory Lanez akawa amehukumiwa kifungo cha miaka 10. As you know, amekuwa na podcast yake huko jail, ametoa ngoma hapa na pale huko jail na bado anakitumikia hicho kifungo mpaka sasa hivi, as we speak bado yupo jela. Lakini sasa recently zimekuja kutokea videos ambazo zinasambaa kiukweli mtandaoni sasa hivi.
They're trending, zikimuonyesha Megan Thee Stallion kwenye siku ya tukio akishuka kwenye gari lake alafu akakanyaga chupa mguuni. Ina maana ile chupa ikamkata mguuni.
Yeah.
So it shows like sio kwamba alishutiwa mguuni, lakini alikanyaga chupa. Na hii video ni video ambayo imetoka kwenye body cam ya askari. Na maana askari alikuwepo pale eneo la tukio na ndio video ilikotokea kwenye body cam ya askari. Kamera zile wanazotembea nazo maaskari, mapolisi. So how is this? Ni kwamba yani mtu ushahidi mpaka umepelekwa wapi mahakamani, daktari ametoa vipande vya risasi and all that kwenye mwili wa Megan Thee Stallion, lakini sisi tunakuja kuona video ya the same night ambapo ndo incident ilitokea, inamuonyesha Megan Thee Stallion akiwa anashuka kwenye gari na akakanyaga chupa, ile chupa ndo imemkata.
Ilitokea.
What happened hapa kwamba mpaka inakuja kuonekana kwamba alishutiwa sio chupa, yet sisi tunaona kwamba ni chupa ndo amekanyaga.
Na zile clip za kwanza za CCTV camera zilionyesha nini mahakamani?
Yeah. So kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kama hivyo, hiyo clip ina trend sana kiukweli, na nadhani mambo mengi yanaendelea sasa hivi, watu wanajaribu kuisoma vizuri, kuijustify ile case, ni kwa sababu hakuna hiyo pressure tena ya watu kuiongelea hiyo case, kama ambavyo umesema Momo, tayari hukumu imetoka, sio, umenielewa? So watu wanasubiri tu Mnyamwezi amalize muda wake, then akitoka maisha mengine yaendelee.
Yaendelee.
So sasa hivi bado hiyo clip kuanza kutrend tena, imerejea mitandaoni usiku wa jana kuamkia leo. Watu wameanza kupata maswali sasa na watu wanaanza kulinganisha baadhi ya vitu. Nitakupa mfano Travel. Mwaka 2020 wakati Megan anamshtaki Tory, umeelewa? Kuna statement alistate akasema kwamba aliwaambia polisi baada tu ile tukio alivyokamatwa pale, aliwaambia polisi kwamba mara ya kwanza Megan mwenyewe aliwaambia polisi kwamba wakati natoka kwenye gari, umenielewa, nilikanyaga chupa iliyokuwa imevunjika.
Ambacho ndio kitu ambacho tunakiona sasa hivi.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Of course hiyo chupa, na ndio hiyo clip inayotrend sasa hivi inaonesha wakati anakanyaga chupa, sio, umenielewa?
Anakanyaga chupa. Yeah.
So Megan mara ya kwanza aliwaambia polisi kwamba alikanyaga chupa so ikamkata, umenielewa? Na kwa mujibu wake anasema kwamba alidanganya, hakuwa amekatwa na chupa kama alivyoambia polisi.
Ina maana baadaye alirudi tena kwa mapolisi akamwambia mimi nilidanganya.
Of course ila ile siku ule kwa sababu alikuwa na hiyo pressure na nini, aliogopa polisi labda wanaweza wakawakamata na nini kwa ajili ya mahojiano na vitu kama hivyo.
Alisema wata react vipi? Yeah.
So kwa mujibu wake, ili kufanya mchongo uishe usiku wa ule, watu kila mtu aende majumbani kwao, akasema kwamba aliwadanganya polisi kwamba alikanyaga chupa so ikamkata, na ndio maana kile kidonda labda na damu zile zilikuwa zinaonekana na vitu kama vile.
Chupa.
So after kuambia polisi hivyo, nadhani Megan alikaa na wanaye labda watu wake wa karibu na vitu kama hivyo, umeelewa, baada ya issue kwenda viral na vitu kama hivyo, kwa sababu baada ya ile clip kwenda viral, story nyingi zilikuwa zinasema kwamba Megan na Tory wana mahusiano ya kimapenzi. So I don't know, wakati wakijaribu kupangua hizo story za mahusiano na vitu kama hivyo,
Kimapenzi.
Of which ni kweli.
sasa mimi na wewe hatujawa na proof. So Megan akarudi tena kwa polisi akawaambiaje, nilidanganya, mimi sikukanyaga chupa, sio, umenielewa?
Aha. Okay.
Yeah, nilipigwa risasi, sio, umenielewa?
Okay.
Kwa kitaalamu ndio akawa kama amewaamsha hivyo mapolisi na wanasheria wake na vitu kama hivyo, akaanza kupambania haki yake kwamba yo, kumbe ile sio chupa, ilikuwa ni risasi, kapigwa.
Yeah.
So kapigwa na nani?
Ndo huyo Tory Lanez anapoingia.
Akasema ni nani? Ni Tory.
Tory.
Sio, umenielewa? Na nakukumbusha pia, inabidi ujue wakati wa hizo issues zote watu wakawa wameanza kuhusisha kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Wenye mahusiano. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha either Megan, kwa sababu bana, ni kweli we had some misunderstanding like kwamba kama wasanii labda au kama wapenzi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo ikatokea kilichotokea. Maana yake wangeweza kusolve private nje ya mahakama kama kweli walikuwa nao mahusiano. Lakini baadaye ndio wanakuja kusema kwamba sio chupa, ni risasi, kitu ambacho sasa hivi hiyo clip ambayo of course sio kwamba ni clip mpya, labda imewekwa hivi karibuni mwaka huu 2025.
Yeah.
Hapana, ile clip kitaalam ilikuwa uploaded YouTube mwaka 2023, mwaka juzi, umenielewa?
Naishi. Yeah. Yeah.
Mwaka mmoja baada ya hukumu ya Tory Lanez kutolewa, sio, umenielewa?
Kumu ya Tory Lanez. Yeah. Yeah. Yeah.
2023. Sasa stories zinazoendelea sasa hivi mitandaoni ni kwamba kama Megan alisema alidanganya, hakukanyaga chupa, alipigwa risasi, then why clip hii inayotrend sasa hivi inaonesha Megan amekanyaga chupa kweli, na baada ya kukanyaga chupa ndio akaanza kuchechemea, maana yake aliumia baada ya kukanyaga chupa.
Amekanyaga chupa. Yeah. Yeah. Chupa.
Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaonesha kama Kuna namna ni mchezo tu, like Tory yuko, I mean, ana hatia, umenielewa?
Hana hatia, he's innocent.
Yeah, ana kesi yoyote kwa sababu clip inayotrend sasa hivi ni body cam. Nikisema body cam ni nini? Ni body camera ya askari.
Yeah.
Unajua, baada ya kusikia milio, watu wana gombana sehemu, watu wana shout na vitu kama hivyo, askari unajua wenzetu they are everywhere, umenielewa?
Shouting zile. Yeah.
Yeah.
Kila sehemu hapo. So baada ya kusikia vile wakawasha zile body cameras. Kwa hiyo hata kama ukiwa na ushahidi wako wewe binafsi, askari pia, kwa sababu body camera zao zina record, zina ushahidi wao pia. Kwa cha kufanya wataangalia ushahidi wako, then wenyewe wataangalia wa kwao ambao wako nao wa uhakika, na vitu vinaendelea kuanzia hapo. So kinachoendelea ni kwamba Traveler, sorry kabla hujaniuliza.
Hivi.
Kinachoendelea ni kwamba Megan 2020 aliwaambia polisi kwamba alikanyaga chupa, baadaye akamwambia amewadanganya, hajakanyaga chupa, alipigwa risasi. Clip inayotrend sasa hivi inamuonesha Megan anakanyaga chupa, na kabla hajakanyaga chupa alikuwa anatembea vizuri. Baada ya kukanyaga chupa iliyokuwa nyuma ya gari lao, ndio akaanza kuchechemea na damu zinaanza kuonekana pale, manake alikatwa na nini?
Yeah. Na chupa.
Na chupa. Baada ya hapo anasema ni risasi, na dokta aliyemuattend Megan anasema ya kwamba, na alienda kutestify mahakamani kwamba alikuwa anatoa vipande vya risasi mguuni kwa Megan, akiwa ana prove kwamba Tory ni kweli alimpiga risasi nani? Megan.
Megan.
Story sasa za watu baada ya clip kutrend, wanasema muda mchache tu baada ya Megan kupigwa ile risasi kama anavyodai, siku mbili tatu mbele Megan alikuwa ameonekana kwenye live, ana track, anacheza, yuko sawa, kiasi kwamba wanasema angekuwa kweli ana kidonda cha risasi asingeweza kufanya zile movement, asingekuwa na ile energy ambayo alikuwa anaonekana yuko nayo.
Live. Yeah, anacheza. Amekuwa. Yeah. Yeah, ni kweli.
Swali langu hapo hapo.
Okay.
Dokta alikuwa anatoa vipande vya risasi.
Viko wapi?
Vile vipande viko wapi? Hilo moja.
Okay.
Lakini la pili ni unawezaje kuwa na ujasiri wa kutoa vipande vya risasi ikiwa hauna mtu ambaye anaweza baadaye akaja kuwa msaada kwa kama askari labda?
Yeah.
Na huyu mtu ili aweze kutibiwa amepigwa risasi. Sisi kwetu huko kibongobongo lazima upate PF3.
Of course.
Marekani ikoje?
Yeah.
Mimi pia I also, yani pia kuna kitu ambacho kinanishangaza. Huyu Tory Lanez alifungwa kukiwa kuna ushahidi nyuma yake kwamba yes, ulifanya hili tukio ndio maana umefungwa, right?
Yeah.
Lakini hii video inayosambaa imetoka kwenye kamera ya polisi.
Yeah.
This is a video ambayo mapolisi ndio walikuwa nayo obviously, na kama wameachia ni wao wenyewe ndio wameachia hii video, right?
Yeah. Yeah, man. Yeah.
So ina maana wao hawakuona hii video kujiridhisha kwamba hakuna no, nobody shot anybody.
Kujiridhisha. Wakati tunaongelea hii story mara ya kwanza kabisa Traveler, kipindi inatokea. Kipindi tunaanza Throne, I mean.
Yeah, nakumbuka.
So kipindi inatokea sababu imeanza 2020, sisi tumeanza 2024, lakini tumewahi kuwa na story mbili tatu kuhusu mchongo kwenye VPN hapa.
Nakumbuka tulishazungumza sana.
Kuna issue nikakwambia Tory Lanez, ukiachana sana hii case, umenielewa?
Yeah.
Nazungumzia nafasi yake yeye kama msanii kwenye game ya Marekani na namna gani game ya Marekani ilivyo.
Yeah.
Umeelewa? Tory Lanez si msanii ambaye yupo chini ya management au record label yoyote ile
Yeah.
Yeah.
Marekani. Sio, umeelewa?
Ni solo, ni
Yeah.
Ni independent artist.
independent art.
Nikiwa na maana ya kwamba sasa hivi tukizungumzia independent artists, successful ones ambao wamefanikiwa wakiwa wenyewe, Kanye ni independent artist.
Yeah.
Na albamu yake ya mwisho kabla ya Bully, Vultures, ile album ameitoa akiwa independent artist na ilikuwa na mafanikio makubwa. Kuna mtu anaitwa Russ, ni mzungu hivi ana manywele mengi.
Rush, Rasta fulani hivi.
Yeah. Of course, na yeye ni independent.
Kama za Momo rangi lakini yeah.
Na yeye ni independent artist. Na amefanikiwa. Ukiachana na huyo, yuko Tory Lanez bro, ambaye
Alafu Russ ndo alikuwa anapigania kusema msanii utakiwa kwenye record label.
utakiwa kuwa kwenye record label kwa sababu anajua machungu ya kuwa kwenye record label na anajua matunda ya kuwa unajitegemea.
Yeah.
Sio, umeelewa? Lakini pia nitakukumbusha kitu kaka. Rick Ross amewahi kusema kabisa, kama msanii una ndoto ya kuwa msanii mkubwa, kama unaamini una watu wa kuback up talent yako ukafanikiwa bila kuwa na lebo, na kushauri pambana na hao watu, kwa sababu lebo mwisho wa siku utasaini mikataba. Unajua una ndoto, una matamanio ya kuwa mkubwa, utaenda, lakini baadaye ya kuja kulijua, baada ya kulijua game na kusoma michezo ilivyo, lazima utalalamika tu kuhusu ile lebo.
Kuna sehemu unapigwa.
Sio, umeelewa? Ambapo ukilalamika ndio mambo yanaanza sasa, makaratasi hapo ndio inaanza chuki, mambo ya risasi na nini vinaingia katikati.
Watu wanarudi kwenye karatasi.
So nakurudisha nyuma kwa Tory. Tory ukiachana hii case, Tory ni msanii ambaye ni independent my friend.
Yeah.
Lakini ukiachana independent tu ni aliyefanikiwa. Sio, umeelewa? Maana yake ni nini? Anapiga pesa nyingi sana peke yake.
Hali keki anaila peke yake, hali na
Yeye hali na wakubwa ambao wana run game, umeelewa?
Oh yeah.
Yeye akipata pesa ikiingia bilioni 100 let's say, ujue ni kwamba Tory inaenda kwake. Then yeye Kuna watu wanafanya nao kazi, labda bwana mimi na mwanangu ni manager wangu, huyu na mwanangu yeye bwana ni DJ wangu, huyu mwanangu ni photographer wangu, huyu ni bouncer wangu na vitu kama hivyo.
Ana bilioni 100.
Yeye ndo anafanyaje, ana split ule mgao kwa watu wake yeye, kutokana na yeye namna alivyofanyaje kubaliana nao watakuwa wanalipana vipi. Maana yake ni nini? Kuna ma big fish wengi sana kwenye industry hawapendezwi na hiyo situation ya Tory kuwa mkubwa kila siku yeye kama yeye bila kuwa na watu ambao wako nyuma yake. Si umenielewa? Maana yake ni nini?
Yeah.
Kuna wakubwa ambao waga wana facilitate wasanii ili tu either biashara zao mbaya mbaya chafu chafu ziende, wanawatumia wasanii.
Ziende.
Kuna wakubwa ambao wenyewe wana invest pesa wakiwa na maana wewe msanii utakuwa mkubwa baadaye utakuwa na pesa nyingi, so wenyewe watapata return kubwa kuliko ile ambayo wali invest. So wanakuwa wanatafuta hizo rooms za namna gani ya kuwa wanawa exploit, wanawanyonya hawa wasanii. So Tory ni msanii ambaye yeye kitambo alishajitoa huko kakaangu, umeelewa?
Yeah.
Anasimama yeye peke yake na amefanikiwa. Kwa hiyo nini kinachoendelea ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba hadi imetokea hiyo issue yote, kuna wasanii ambao ni ma music executive labda, au kuna mabosi hawapendezwi na kitu ambacho kinaendelea kwa Tory Lanez, ya yeye kupiga mitonyo yake na kusimama mwenyewe, kwa sababu ni kama anaenda kuamsha na wasanii wengine ambao wako chini ya hizo lebo, kuonesha kwamba yo, these things are possible, like unaweza ukawa mwenyewe na ukafanikiwa na ukapiga pesa tena pengine kuliko hata hao wasanii ambao wako kwenye management ambazo tunaamini powerful.
Definitely.
Sio, umeelewa? So what I'm trying to say ni kwamba inawezekana hiyo incident ya Megan ilikuwa ni loophole yao mabosi wengine wakubwa kumsupport Megan ili umwana aendelee kuteketea huku chini na kuonesha kwamba labda angekuwa na management strong angeweza kupambaniwa na angekuwa nje leo hii.
Angeweza kumsimamia. Can you imagine kama Tory Lanez angekuwa chini ya Roc Nation?
Sio, umenielewa? Ambapo hiyo imagination yako inabidi ujue aliyemshtaki Tory Lanez, Megan, ndo yupo chini ya hiyo Roc Nation.
Yani si ndio nimekupa yani vice versa kwamba imagine yani Tory Lanez angekuwa na chini ya Jay-Z.
Sio, umenielewa? Exactly, yuko chini ya Jay-Z. Ndio angekuwa msanii wa Jay-Z. Kwa sababu nitakupa mfano, Jay-Z amehusika kuwatoa au kuwasaidia wasanii wengi sana wenye kesi, akiwemo Meek Mill.
Yes.
Umenielewa? Katolewa nje na Jay-Z. Sio, umenielewa? Rick Ross, I mean Lil Wayne amewahi kuwa na kesi fulani ya kimikataba ya kisheria, I don't know, mwaka 2014 kama sikosei. Sio, umenielewa? Aliyemsaidia ni nani? Ni Jay-Z. Kwa Jay-Z amekuwa akistep up kwa wasanii wengi sana ambao wanaonesha au wanaonekana kufanyaje, kunyonywa au kuonewa kwenye issue fulani fulani za kisheria. Lakini haja step out kwa Tory kwa sababu ana interest na nani? Na Megan, ni msanii wake.
Amenge. Yani it's the same kwamba alikuwa na interest na Rihanna akaona pia ni bora Chris ya Diddy.
Chris Didimia, sio, umeelewa? Kwa Jay-Z amekuwa na hizo kesi nyingi sana ambayo mimi ukiniuliza 2016 direct kwa scenario ya kesi ya Tory, naona kabisa kuna mkono wa mtu mkubwa ambaye anashinikiza hata hizo hukumu zitolewe.
Uko pale.
Nitakupa mfano. Kuna mchambuzi mmoja wa kisheria ambaye anafanyia kazi ABC Media Marekani huko. Mwaka 2023 walikuwa na discuss hukumu ya Tory. Sio, umeelewa?
Yeah.
Miaka 10.
Akaulizwa mwaka 25, 2023,
Nasema na amefungwa miaka
2023.
miaka 10.
10 na hesabu miaka 10.
Narudi hapo kwenye miaka 10. Wakati wanaidiscuss hiyo hukumu ya Tory, umeelewa?
Yeah.
Inabidi ujue kwamba Tory mara ya kwanza alitakiwa kuhukumiwa miaka 22 na miezi 8 jela.
Oh yeah.
Mara ya kwanza. Sio, umeelewa?
Kwa kesi hii hii.
Hii dada
Hii kesi imempeleka sana.
ya kumchunua mtu na kwenye mguu, of which hiyo case, yeah, of which watu wengi wakaona mbona hukumu kama ni harsh, yani ni
Kwa kesi imezunguka sana
Yeah.
kubwa kuliko
kuliko tukio.
Kuliko kosa.
tukio. Na watu wakasema ingetokea Megan labda amekuwa kilema, hawezi tena kutembea, inge make sense. Au ingetokea Megan angekufa, inge make sense.
Yeah. Exactly.
Lakini Megan huyo ambaye anasema kaumizwa kwenye mguu, sio kwamba afanye show au sio kwamba atembei au sio kwamba amekuwa kilema, no, ni mchubuko.
Hivi mama, mnaona wadada ambavyo mnatutaabisha?
Sema Megan mwenyewe ndo ka exaggerate mambo.
Sio, umenielewa? Kwa issue ambayo inaendelea sasa hivi,
Maana nyie ndio nyie kanibaka huyu.
issue ambayo inaendelea sasa hivi ni nini?
Kumbe maskini ya Mungu.
Traveler, kinachoendelea kingine ni kwamba unajua Megan, I mean Tory akiwa jela alikuwa na podcast yake ambayo sasa hivi kama
Yeah.
True.
imefungiwa, umeelewa?
Yeah.
Lakini pia amekuwa akirelease ngoma,
Ngoma.
Ngoma.
lakini Instagram yake na Twitter na page zake ziko active, sio, umeelewa?
Yeah.
So kinachoendelea sasa hivi, Megan 2 weeks ago, wiki mbili zilizopita, aliiomba mahakama, umenielewa, itengeneze restraining order, kizuizi, umenielewa, kwa Tory Lanez kwa muda wote wa miaka 10 ambao atakuwa ndani, asiweze kumuongelea chochote, umeelewa?
Megan, kwa sababu Tory akiwa ndani yeye bado si anakomaa kwamba ni uongo, nimesingiziwa, sijafanya hicho kitendo. Lakini pia bloggers, mashabiki, wadau wengi mitandaoni wamekuwa wakiongea kwamba Megan unachokifanya sio fair. So Megan ameenda kulalamika polisi ya kwamba inamtengenezea trauma. Umenielewa? Inamtengenezea pia picha mbaya kwenye jamii inayomzunguka. Hizo stories zinazosema kwamba amemuonea, yeye anasema zinamtengenezea mazingira mabaya na watu wake wa nje, kwamba inawezekana watu wakawa wanamchukulia tofauti. So alichokiomba kwa mahakama, Megan anaiomba mahakama itoe zuio kwa Tory, asimuongelee, asimzungumzie wala asiongee chochote kuhusu hii kesi kwa muda wa miaka 10. Maana yake ni nini? Miaka 10 ndio miaka aliyohukumiwa. Kwa hiyo anamfunga mdomo wa kutokujitetea au kusema chochote kwa muda wa miaka 10 hadi atakapotoka uraiani, labda ndio anaweza akasema kitu kuhusu kesi yake.
Ile amekaa kwa miaka 10. Bana, shukrani sana 16 namba, shukrani Momo, tulikuwepo hapa. Tory Lanez ana dundo lake linaitwa Accident Happen.
Ni ajali
Ni ajali fulani tu imetokea. Sisi tulikuwepo, tukutane kesho kwenye Women Crush Wednesday, michano mahepa, alafu Unyamwezi.
hatari sana, lakini vina mezani ya kesho inakuwa tofauti sana.
Bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.